Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni bibie Zuhura au kwa jina lingine tunaweza tukamuita Zuchu. Zuchu bwana ndo kama tunavyoelewa kwamba ndo bebe, ndo girlfriend wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, na Zuchu bwana amekuwa akifanya mambo mengi sana. Katika vitu ambavyo Zuchu amevifanya bwana, tunajua kabisa kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii wazuri tu hapa Tanzania. Wamekuwa wakifanya show kali, wanafanya performance nzuri. Zuchu ni msanii ambaye amevunja rekodi hapa Bongo kwa kupitia ngoma yake ya Sukari. Yaani Sukari ya Zuchu bwana ndio nyimbo pekee ya msanii kutoka Tanzania wa kike ambaye ana views zaidi ya milioni 100 YouTube. Zuchu ndo msanii pekee ambaye hajafanya collab na mtu kama solo artist, kawakimbiza wasanii wote hawa wakubwa tunaowajua, Harmonize, Diamond na wengine wengi kwa kupiga views wengi huko YouTube. Kwa sababu Diamond of course ana nyimbo ambazo zina views mpaka milioni 200 lakini ni collab. Lakini msanii ambaye amefanya nyimbo pekee yake na ikapiga views zaidi ya milioni 100 ni Zuchu. Harmonize alifanya Kwangwaru ambayo ina views zaidi ya milioni 100 lakini ni collab na Diamond. Umeona bwana? Diamond kafanya nyimbo tatu zina views milioni 200 200 na nyingine 100, zote ni collab, ameshirikiana na wasanii wa nje. Zuchu ndo msanii pekee kama solo artist amesimama peke yake kwenye ngoma ya Sukari na kupiga views milioni 100, jambo ambalo limevunja rekodi kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Umeona bwana? Msanii pekee wa kike mwenye rekodi hiyo. Lakini pia Zuchu ndo msanii pekee hapa Afrika Mashariki na Kati kupiga streams milioni 300 huko Audiomack. Oh, sorry, Boomplay. Umeona wasanii wengine wenye streams milioni zaidi ya milioni 300 ni Diamond ana milioni 400, Harmonize 300, Rayvanny 300, mwingine ni Zuchu. Na ndo msanii pekee wa kike mwenye streams hao. Wengine wote wanaanzia milioni 100 akina Nandy. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba Zuchu ni msanii ambaye amefanya makubwa ndani ya muda mfupi tu ambaye ameingia katika game ya Bongo Flava. Sasa leo bwana ameibua mzozo huko mitandaoni baada ya maneno ambayo ameyazungumza kumuhusu bebe wake. Tukisema bebe hapa tunazungumzia Diamond Platnumz ambaye ndiye mpenzi wa sasa hivi wa bibie Zuhura. Zuhura bwana, tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na Diamond, na kuna show ambayo ameifanya hivi karibuni ambapo katika hiyo show akiwa stejini Zuchu bwana amezungumza maneno ambayo yameonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba bibie Zuchu yupo katika kama vile watu wameona kabisa kwamba alikuwa anawajaza, yani anawadanganya au anaongea vitu ambavyo havipo. Umeona bwana, alikuwa anamsifia mpenzi wake Diamond na kudai kwamba Chris Brown na mpenzi wake Diamond ni ndugu, jambo ambalo aliona watu wengi sana waliona kabisa hiki ni kibonzo, anataka tu kufurahisha watu. Ni kitu ambacho si cha kweli, kwa sababu kama wangekuwa ndugu sasa hivi kungekuwa tayari kuna collab, ukizingatia kwamba kutokana na ile incident ya Chris Brown kuonekana akiwa anacheza Koma Sava, jambo ambalo tulikuwa tunaelewa kabisa kwamba kuna possibility ya collab, lakini Diamond hajazungumzia, tukaona kwamba anataka kufanya collab na Swahili, mara anataka kufanya collab na Jason Derulo, lakini Chris Brown yule pale, hiyo nafasi ya kufanya naye collab tunaona mpaka leo hii kimya. So tumepita katika page tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameposti video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa anazungumza swala hilo. Nitakusikilizisha umsikie Zuchu mwenyewe alichokisema kumuhusu Diamond, lakini pia vile vile nitahakikisha tunapitia page zilivyoripoti na comment za wadau wanalizungumziaje swala ambalo amelisema Zuchu kwamba Chris Brown kutoka Marekani na mpenzi wake Diamond ni ndugu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So nataka msikilize Zuchu hapa.
Moja siwaamini. Sikuamini hata kidogo tena wewe. Sikuamini kabisa unavyocheka hivyo. Hii nyimbo inayofuata I love you. That guy has been hyping me ever since nimeingia. And that side, hata kama mko mbali lakini nawaona. Niwape story ya hii nyimbo hii inayokuja sasa hivi. Kiuhalisia kabisa. Hii nyimbo niliiandika kwa ajili ya mpenzi wangu. Ndio alini-inspire hii nyimbo. Nani? Hamumjui mpenzi wangu? Hamumjui mpenzi wangu? Mpenzi wangu sasa hivi ana trend, ndugu yake Chris Brown. Kama sikumwacha enzi hizo.
Unaona eh?
Hapo ndo Zuchu amesema kwamba kuna nyimbo ambayo alikuwa wakati ana perform by the way, akawa anazungumza na mashabiki kwamba kuna nyimbo ambayo anataka kuimba, ambayo nyimbo hiyo ni nyimbo ambayo alikuwa ameiandika kwa ajili ya mpenzi wake, ambapo akawauliza kwani hamumjui mpenzi wangu? Hapo watu wakaanza kuuliza ni nani, akasema kwamba mpenzi wangu sasa hivi ana trend ni ndugu yake Chris Brown. Hapo ndo watu wakaanza kuona kwamba Zuchu kweli ameamua adondoshe dongo pale pale on stage akiwa na brag kuhusiana na issue ya mpenzi wake Diamond Platnumz kufanya challenge ya wimbo wake kufanywa na Chris Brown.
Na sasa hivi anajulikana na Chris Brown. Ndio simwachi kabisa. Yaani simwachi.
Umeona bwana, na anasema wazi kabisa kwamba sasa hivi mpenzi wake anajulikana mpaka na Chris Brown, na kutokana na hilo yani ndo amwachi kabisa, kwa sababu hapo awali bwana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu anampenda Diamond na vitu vingine kama hivyo, anamng'ang'ania, wakawa wanamuita king'ang'a. Sasa anakwambia Zuchu kwamba sasa hivi kwa vile Diamond yupo anafahamika na mpaka na Chris Brown, hatomwacha kabisa.
Mtanimwagia siwaamini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa hii ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni baada ya Zuchu alichokizungumza hapo on stage, lakini pia vile vile kumekuwepo na caption nyingi tu katika page tofauti tofauti na kumekuwepo na comment nyingi sana zimemwagika kutokana na vitu hivyo ambavyo bibie Zuhura amevisema kwamba Chris Brown na mpenzi wake ni ndugu kabisa. Sasa hapa kuna bidada anaitwa Mariam Juma anasema kwamba bakisha maneno dada. Umeona, yani Zuchu kama vile amezungumza akazungumza tena, yani amejimaliza kabisa kuhusiana na issue ya Diamond. Sasa huyu amemwambia abakishe maneno kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba uwezo ukajikomiti namna hii na hujaolewa. Okay, mtu mwingine anaitwa huyu hapa anaitwa Kilima Rashida anasema kwamba bwana kwamba Chris Brown naye pia kazaliwa Mbagala au Msimbazi eti au na yeye pia ni Manyema aliyepotea. Kuna mtu anaandika hivyo. Kuna mtu hapa yani huo undugu, yani maana yake hapa anaulizia kwamba huo undugu umetokea wapi. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Esperanza amesema kwamba bwana wajulishe kabisa kwamba kuna wenye kujifanya viziwi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da bwana Haya bwana, hii siwezi kuisoma. Haya, kwa mtu hapa sasa bwana, haya watu ambao mnachukia mapenzi ya Diamond na Zuchu, sasa kazi kwenu. Unaona bwana? Kwa mtu mwingine anasema bwana kabisa tena huyu ni mdogo wake anaitwa Hamisi Brown Dangote. Kuna mtu amekuja kutilia mkazo hilo akiwa anamaanisha kwamba ni Diamond na Chris Brown kweli ni ndugu, na Chris Brown jina lake lingine anaitwa Hamisi Brown Dangote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na pia hebu tokee maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue ambayo imetrend huko mitandaoni kumuhusu Zuchu na maneno ambayo ameyazungumza kumuhusu Chris Brown na Diamond. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.